Majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Judith Mbukwa, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Katavi. Nimekuja pamoja na kusali, lakini pia natamani sana kama mlivyonikaribisha nyinyi, na mimi niwakaribishe kwenye ofisi zetu za dawati la jinsia na watoto. Karibuni sana polisi. Kama tulivyokubaliana kwamba polisi ni jamii, jamii ni polisi, kama mlivyosema nyinyi kwamba bwana kanisa hili ni jamii na jamii ni kanisa. Na mimi naongezea hili kwamba polisi ni jamii na jamii ni polisi. Kwa hiyo bila nyinyi sisi hatutoboi, nyinyi ndio wateja wetu. Kwa hiyo natamani sana tuonane pale, kwa sababu dawati la jinsia linajishughulisha na kesi nyingi na malalamiko, migogoro mingi ya familia, yote yanahusiana na vitendo vya ukatili dhidi ya jinsia zote mbili, ya kike na ya kiume. Lakini pia tunashughulika na vitendo vya unyanyasaji wa watoto. Tumekuwa wazazi ambao tuko kwenye mchakato, kila mtu yuko kwenye vita yani. Ukiongea na mtu kwenye simu anakuambia bwana napambana, napigana na michakato. Michakato ni ipi? Usiku mchana, usiku mchana, kila mtu anatafuta pesa, pesa hazionekani. Ifike mahali tupumzike sasa na pesa zitutafute na sisi, eti jamani. Tuliobarikiwa. Kwa kusema hayo namaanisha kwamba vitendo vya ukatili tunaishi navyo kwenye jamii yetu, ndani kwetu, kwenye ngazi ya familia kabisa. Tunafanyiana, tunashuhudia vikifanyika, wakati mwingine tunafanya wenyewe. Sisi tunakupokea hata ukiwa wewe ndio umefanya. Umemkumuta mkeo vizuri, umeona hata akinitangulia atatia chumvi, unakuja mwenyewe unajileta, sisi tunakupokea na tunakupa stahiki yako kisheria. Lakini lengo letu ni kwamba familia zetu ziishi kwa amani, amani ambayo hata mimi nimeona ni mkakati wa kanisa. Nimeona na nyinyi mnasema hapa kwamba kanisa letu mkakati wetu wa kwanza ni amani, upendo, kufanya kazi. Lakini upendo tutaupataje kama ndani hakuko sawa? Tutakuja hapa tutaimba, tutafanya nini? Mimi sitamani tuwe Wakristo wanafiki mbele za Mungu. Nataka tunachokiishi na kukiabudu hapa tukakifanye kwa vitendo, kwa sababu sisi ni barua na watu wote wanatusoma. Kwa hiyo Ukristo wako kuonekane kwa matendo, tukianza ndani. Kama wewe ni mume, basi lea familia yako, toa matumizi pale, mkeo atafanya vizuri. Hakuna mke mkorofi mbele ya mume anayejichanga kwenye familia zake, si ndio? Wanawake hawana kelele, ni pesa tu ndio tunazikosa kosa hapa. Ukiwapa matumizi vizuri, wanafanya vizuri. Lakini imefika mahali sasa hivi wanawake na wenyewe wamekuwa babe kwenye familia, mara wananyima unyumba, mara wanapiga waume zao, wanaovizia wakilewa tu wanakumuta. Njoo uje ulete sasa malalamiko pale. Usiseme wewe ni mwanaume unakufa kiume. Wanaume wanakufa kikawaida kama wanawake. Tunatofautiana tu jinsi, lakini sisi wote ni binadamu, tumeumbwa na Mungu mmoja kwa mfano wake. Hakuna kufa kiume, haipo hiyo. Sisi tumeandikiwa kwamba tutakufa, hakika tutakufa siku yetu ikifika. Lakini usipelekwe haraka haraka kwa mambo yanayotatulika. Lakini tukidumisha sasa sisi mahusiano yetu kwenye familia, migogoro yetu tukaitatua kwa amani, tutafanya vizuri kwenye malezi ya watoto. Hakuna namna ambayo mimi na mume wangu hatuko vizuri tutalea watoto wetu vizuri, haipo. Kwa hiyo tuanzie sisi, kanisa linaanzia nyumbani. Baba akiwa askofu, mama mchungaji, basi watoto wanakuwa wainjilisti. Kwa kusema niseme jamani, karibuni sana, lakini kila mmoja atende haki.